Mwenyezi Mungu anatuambia wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlam nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mwenyezi Mungu anasema italetwa mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlam nafsun shay'a, hakuna nafsi ambayo itadhulumiwa. Ikiwa umefanya wema mithili ya mdudu chungu, utaukuta siku hiyo wema huo, na kama umefanya dhambi udogo wake ni sawa sawa na sisimizi, dhambi hiyo utaikuta. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Usipuuze Muislamu, huenda ule wema unaopuuza itakuwa ndiyo sababu ya kunusurika kwako siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu baada ya kuwahukumu watu siku ya Kiyama, awahukumu watu wa motoni wende motoni na watu wa peponi wende peponi. Watakuja malaika. Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi sur faswa'iqa man fi samawati wa man fil ardh illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ji'a binabiyina wa shuhada wa qudhiya bainahum bilhaq wa hum la yudhlamun. Katika hisabu watakuwepo malaika, watahusika katika hisabu, watakuwa wao ndio wanashughulikia na kila mmoja anasomewa mashtaka yake. Basi atakuja mja huyu wamfanyie mahesabu yake, waangalie wema wake. Baada ya kumpigia mahesabu, watakuta kwamba katika wema wake kuna wema mmoja umepungua. Watamwambia laqad adadna hasanatuka fama wajadna fiha illa hasanatin wahida. Tumefanya uchunguzi, tumehesabu mema yako na matendo yako ya kheri, tumekuta kwamba kuna upungufu wa wema mmoja, na huwezi kwenda peponi bila kuwa na wema mmoja huu. Inabidi wema mmoja upatikane ndio uende peponi. Kwa hivyo udkhuli nari, nenda kaingie motoni. Mja huyu aangalie, nimekuja leo nakosa wema mmoja tu, nikanusurike leo, nikaingie katika Darul Khuld, katika nyumba ya milele kwa sababu ya wema mmoja tu. Atazunguka katika uwanja, atanadi pale, atasema ya ahla almawqif man minkum yatasaddaqa ilayya bihasanatin wahidan adkhula aljanna. Enyi watu mliosimama leo hapa katika uwanja, nani miongoni mwenu atanisaidia leo na wema mmoja tu nipate kuingia peponi? Fala mujib, hatopata jawabu. Kila mmoja analilia nafsi yake. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Ni siku ambayo baba atamkimbia mtoto wake wa damu aliyemzaa mwenyewe, mama atamkimbia mwanaye, mume atamkimbia mkewe, na mke atamkimbia mume wake. Ni siku nzito sana. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema kana miqdaruhu 50,000 sana. Binadamu watasimamishwa mbele ya Mola wao siku hiyo kwa muda wa miaka 50,000 wamesimama. Leo nani anaweza kusimama masaa 24? Hayupo. Ukisimama dakika 5, dakika 10 unalia, kiuno kinakuuma. Lakini siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema binadamu watasimama kwa muda wa miaka 50,000 mpaka itabidi wakusanyike waseme, mbona tunahangaika wakati baba tunaye? Twende kwa baba yetu tukamlilie shida zetu, tumwambie matatizo yetu. Binadamu watajikusanya, wa kiume na wa kike, wakubwa na wadogo, waende kwa Nabiullahi Adam wamwambie, anta abuna, wewe ndiye baba yetu. Khalaqaka Allahu biyadihi, Mwenyezi Mungu amekuumba kwa mikono yake. Waallamaka alasmaa kullaha, na akakufunza majina ya kila kitu. Wa asjada laka almalaika, na akakusujudishia malaika wote wakakusujudia wewe. Ala tara ma nahnu fihi, huoni matatizo tuliokuwa nayo sasa hivi? Huoni shida zetu? Nenda kwa Mwenyezi Mungu tuombee, alete hukumu, ahukumu baina yetu, ili kila mmoja aende nafasi anayostahili. Adamu atawaambia maadhiratan maadhiratan ya abnai, nakuombeni udhuru, nakuombeni udhuru watoto wangu, na nakuombeni nikubalieni udhuru huu. Ana astahi, mimi leo naona haya sana, naona haya.
Laqad asaitu Allah, nilimwasi Mungu kwa sababu nilipokuwa peponi mimi, nahani an akli shajara, alinikataza nisile tunda la mti fulani, faakaltuha, lakini mimi nikala tunda lile. Kwa hivyo nafsi, nafsi, nafsi. Na mimi leo nalilia nafsi yangu, siwezi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu nikamwomba, naona aibu kwa yale niliyofanya. Kwa hivyo kila mmoja siku hiyo anaililia nafsi yake. Huyu anazunguka anasema, ya ahla almawqif man minkum yatasaddaqa ilayya bihasanatin wahidan la adkhula aljanna, enyi watu mlosimama katika uwanja huu, nani atanifanyia ihsan, nani atanionea huruma siku ya leo, anipe wema mmoja tu ili nikapate kuingia peponi. Hatulipata jawabu, maana kila mmoja anaililia nafsi yake, kila mmoja anaangalia nafsi yake, na kila mmoja anasubiri hatima ya nafsi yake. Basi malaika atamwambia udkhuli nari, hapa hamna chengine isipokuwa hapo natakiwa kwenda motoni. Mja yule ataondoka akiwa na huzuni, akiwa na majonzi, akiwa nasikitika, anakwenda katika njia, anaelekea katika mlango wa moto. Kule njiani atamkuta mtu mwingine, amuulize, malaka, una nini? Mbona unasononeka? Mbona unasikitika? Mbona unalia? Atamwambia, hasanati tahtaju ila hasanatin wahida liadkhula aljanna, wema wangu unahitajia wema mmoja tu, na upungufu katika wema wangu, yani nahitaji wema mmoja ili nipate kwenda peponi, lakini wema huu nimeukosa, kwa hivyo leo nakwenda zangu motoni. Yule atamwambia usilie, atampa matumaini, atamwambia mimi hapa unaponiona sina wema isipokuwa nina wema mmoja tu. Nina makontena kwa makontena ya madhambi, lakini pia nina wema mmoja. Kwa hivyo wema mmoja huu najua hauwezi kunipeleka peponi, hauwezi kunisaidia siku ya leo, kwa sababu madhambi ni mengi. Kwa hivyo wema huu nautoa na kupa wewe ili uende zako peponi unusurike. Basi watakuwa katika mazungumzo, Mwenyezi Mungu atamuona mja wake, atamwambia ya abdi madha tafal, mja wangu nini unafanya? Atamwambia ya rabbi inna abdaka hadha hasanatuhu tahtaju ila hasanatin wahidan liyadkhula aljanna. Atamwambia ya rabbi, mja wako yuko hapa analia, wema wake una mapungufu, wema wake hautimii, anahitajia wema mmoja ili ende peponi, na mimi huu mmoja leo nautoa sadaka nampa yeye ende peponi, mimi nakwenda zangu motoni. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atamwambia atajudu wa ana aljawadul karim, unafanya ihsani mbele yangu, unatoa sadaka mbele yangu, unaonesha huruma kiasi hichi mbele yangu, na mimi ndiyo mwenye huruma zaidi yako wewe. Basi nakusameheeni nyote wawili, mchukue rafiki yako, wadkhulu bihi aljanna, ingia naye peponi, laqad ghafartu lakuma, nyote nimekusameheni. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usidharau wema ule unaoona mdogo, huenda kwa kusaidia siku hiyo. Alikuwepo sahaba katika sakaratul maut. Sahaba huyu roho inatolewa, roho inachukuliwa, pembezoni wako masahaba wenzio wanamlakinia shahada, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wanamlakinia shahada, lakini sahaba huyu alikuwa anakataa, anasema laitahu kana kamila, laitahu kana baida, laitahu kana jadida. Anasema laiti ingekuwa mbali, laiti ingekuwa mpya, laiti ingekuwa kamili. Masahaba wakachanganikiwa, mbona tunamlakinia shahada lakini anashindwa kutamka shahada, anayazungumza maneno haya, nini maana ya maneno haya, nini tafsiri ya maneno haya? Hatimaye sahaba yule akafa. Masahaba akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ndugu yetu alikuwepo katika sakaratul maut, tukawa tunamlakinia shahada, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kutamka shahada, bali ameyatamka mambo matatu. Amesema laitahu kana baida, laitahu kana jadida, laitahu kana kamila. Kwa hivyo tumeshindwa kufumbua mambo haya, ni mafumbo ambayo tumeshindwa kupata majibu. Mtume akamwambia, huyu ndugu yenu kana yamshi yauma min alayami, siku moja alikuwa anatembea, kutembea kwake akamkuta miskinan, akamkuta mtu maskini ambaye hana chakula, Hajui wapi yale, hajui nini yale. Basi alikuwa na mkate mzima. Mkate huu ameuchukua kwa ajili ya watoto wake. Amenunua mkate anaupeleka nyumbani kwa ajili ya watoto wake, lakini akamkuta maskini njiani. Maskini yule anahitaji chakula. Mkate ule akaugawanya mara mbili, kipande kimoja akampa maskini yule yale, kipande chingine akapeleka nyumbani kwa ajili ya watoto wake. Basi katika sakaratul maut Mwenyezi Mungu alimuonesha kitendo hichi kidogo alichokifanya. Raa qasran min qusuril janna, malaika walimuonesha nyumba katika majumba ya peponi, tena majumba ambayo majumba ya dhahabu. Malaika wanamwambia hadha qasru qasruka, hili hapa ni jumba lako. Yule sahaba alishangaa, akauliza liman, la nani? Akaambiwa laka, ni lako. Akauliza bi ayi amalin, kwa matendo gani niliyoyafanya mimi mpaka leo nipewe nyumba kama hii? Akaambiwa siku moja ulitoa sadaka, ulimpa maskini, ulimpa mtu mwenye njaa, ulimlisha kipande cha mkate. Sahaba akasikitika sana, akasema kipande kile cha mkate ndo leo nalipwa, napewa vitu kama hivi. Ya laiti ningetoa mkate mzima ingekuwaje leo kama mkate ule wote ningempa maskini yule akala. Jambo la pili, Mtume anawaambia pale aliposema laitahu kana jadida, ya laiti ingekuwa mpya. Alikuwa katika tembea tembea zake za kila siku, akamkuta mtu mzee asiyekuwa na afya njema anapigwa na baridi. Basi alikuwa na koti mbovu, koti ambayo imezeeka. Koti ile akaitoa, ama nguo ile akaitoa, akamvisha yule mtu anayepata matatizo na baridi. Basi katika sakaratul maut pia hili Mungu alimuonesha. Raa qasran thania, aliona nyumba ya pili tena, kasri kubwa. Malaika anambia hadha qasru qasruka, na hili pia ni jumba lako. Akauliza tena kama mwanzo, liman, la nani? Akaambiwa laka. Bi ayi amalin, kwa matendo gani? Akaambiwa siku moja ulitoa nguo ghaira jadid, nguo ambayo si mpya, ulimpa mtu mwenye shida. Basi Mwenyezi Mungu na wewe baada ya muda mfupi unakwenda kuishi katika nyumba ile kwa kitendo ulichokifanya cha kutoa nguo ambayo ni mbovu, imeshatumika, imeshavaliwa. Basi alistaajabu akasema, laitahu kana jadida, ya laiti nguo ile ingekuwa mpya, leo ningepata nini hapa, ikiwa nguo niliyoitoa ile mbovu, nguo ambayo imeshazeeka, nguo ambayo nimeshavaa mpaka imechoka, lakini pamoja na hivyo Mungu ameniandalia kasri kwa nguo mbovu. Je, ningetoa nguo mpya? Na wewe na mimi labda tuna uwezo wa kuwavalisha watu wasiojiweza. Kuna watu hawana uwezo hata wa kuvaa, lakini wewe una uwezo. Pale nyumbani kwako kwenye kabati, mama, umejaza madira 50, una mabaibui, una kila nguo ya kila aina. We baba una makanzu chungu nzima. Kuna watu maskini hawana cha kuvaa. Basi katika hizo toa moja, toa mbili, toa tatu, na we Mwenyezi Mungu inshallah atakupa kasri siku hiyo. Jambo la mwisho Mtume anawaambia, inna hadha rajul kana yamshi, bwana huyu siku moja alikuwa anatembea. Fawajada muqwadan, akamkuta mtu kiwete, akamkuta mtu kaparalyze, kutembea hawezi. Akamwambia, khudhni ma'aka liusalli warai rasulillah, na kuomba ndugu yangu nisaidie, mimi siwezi kutembea, sina miguu, lakini hebu nibebe niondoe hapa nilipo, nipeleke mpaka msikitini ili nikasali nyuma ya jamaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi anasema akamchukua yule mtu akambeba mpaka msikitini, fasalla, yule jamaa akasali, sahaba yule akasali. Basi anakufa huku Mwenyezi Mungu anamuonesha kitendo cha kumbeba mtu asiyejiweza kwa ajili ya kwenda kudiriki ibada. Anaambiwa hadha qasru qasruka, anaoneshwa kasri la tatu, anaambiwa na hili ni lako. Akauliza kwa matendo gani? Akaambiwa siku moja ulimbeba mtu asiyejiweza ukampeleka msikitini, akadiriki sala ya jamaa, akasali na Bwana Mtume Muhammad. Basi kitendo kile cha kumbeba mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda mfupi anakwenda kulipa kasri hilo. Nasi tuna uwezo, fanya ihsan, fanya wema, usidharau kitendo. Hata lifti ukimpa mtu, Mwenyezi Mungu atakupa jazaa. Ukamwondoa mtu pale alipo ukampeleka msikitini, ukamwondoa mtu pale alipo ukampeleka anapohitaji afike, basi huu pia ni wema. Hata lifti hii ni wema.
Na inshallah Mwenyezi Mungu kwa hilo atakulipa, maadamu unalifanya kwa ikhlas, unalifanya kwa nia njema na ukitarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.